Pale amefanya nini. Nataka kusema, nafikiri mliona juzi rais akianzisha hati miliki za Kenya mzima, na Kilifi wiki hii itapokea hati miliki zaidi ya 39,000. Lakini swala nyeti hasa la hati miliki za Kilifi, na niliweza kutatua kadhaa nikiwa kwa ofisi ya ardhi. Moja, ardhi nyingi za Kilifi County ni ardhi binafsi, ni ardhi za watu binafsi. Kwa hivyo mikakati ya kutatua hili swala, mbali ya zile schemes ambazo nyingi tumefanya sasa, kuna hizo hati miliki zinakuja, kuna zingine zinaendelea zaidi ya 20 ambazo ni za adjudication na za settlement. Lakini kwenda mbele ni muhimu serikali iwe na mikakati ya kununua ardhi za watu binafsi ili waweze kupatia hati miliki wenyeji. Na hiyo ndio tumefanya na shamba pale Mikanjuni Mtwapa nikiwa kwa afisi ya ardhi, tumefanya na ardhi tano za Mazrui, tumefanya sasa moja hapa Kibarani hapa tulipo inaitwa Kagaa, kwa karibu kumalizika. Hiyo ndio mwelekeo, hakuna njia badala. Njia, kwa sababu mwenye hati ardhi anayo hati miliki. Kama ni shamba ya ambayo ilipatikana kinyume, inastahili tume ya ardhi iweze kufanya mikakati na kurudisha ardhi ile. Lakini ambazo ziko na hati miliki ya kisawa ya mwenyeji binafsi, ni lazima serikali ya kaunti na ya kitaifa ifanye maongezi na wenye ardhi, inunuliwe na igawanyie wenyeji.
Okay. Asante sana kwa jibu lako. Tusonge kwako Bwana Tinga, kwa sababu suala ambalo limekuwa likijitokeza sana katika kaunti ya Kilifi hususan kuambatana na masuala ya ardhi, tumeona jamii nyingi zina